Poa.
Uko vizuri?
Mm.
Unafanya ulimi hivi. Unatafuna Big G, unatafuna nini?
Big deal.
Ah, tunataka tuone kilicho kwenye ulimi.
Hamna kitu.
Ah, Zai, bwana usifanyie hivyo mwanangu.
Hamna kitu.
Okay, sawa. Leo umekuja kwenye kushuhudia tukio la ndugu yako Mbosso. Unazungumziaje kwanza kuwepo kwa wewe ni shabiki wa Mbosso na imani nimekuona kuna clip yako pia umeposti umeweka nyimbo ya Mbosso.
Mi shabiki yake.
Okay.
Nampenda.
Unazungumziaje kwanza kuwepo leo kwenye room number 3?
Nimefurahi na tegemea kuona vitu vizuri. Yeah. Roja, siwezi kuongea.
Sutia neno kidogo kuhusiana na ndugu yako Mbosso.
Nimefurahi tu kuwa hapa na imani kuna vitu vizuri ndani.
Okay. Kuna clip yako imetembea sana mitandaoni kuonyesha kama unatoboa ulimi, watu wakaanza kukuattack na nini. Nasema oh, imekuwaje tena Zailisa tena mambo ya ulimi tena natoboa ulimi.
Urembo kama urembo mwingine.
Hauoni kama inakuchukulia labda image mbaya?
No, watu wametoboa sehemu ambazo
Sehemu ambazo ni sehemu ambazo ni
Amna, ni urembo tu.
Okay. Sawa. Imeathiri kwa kiasi gani? Labda pengine tumeona rafiki yenu Sophie alizungumza kwenye moja kati ya interviews maneno ambayo sio mazuri, then akaja kuomba msamaha. Huwa inakudisappoint ama zinadisappoint vipi nyie watu maarufu kuzungumza vitu kama hivyo afu mwisho wa siku unajutia?
Sio kitu kizuri na ndio maana amekuja kuomba msamaha, amekosea na sisi tunamwombea msamaha pia. Watu wamsamehe, ameteleza
Ulichukuliaje wewe baada ya kuona ile clip ya Sophie akizungumza vile?
vibaya. Tumeongea naye,
Ulimpigia simu?
nampigia.
Alisemaje?
Hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Yeah.
Lakini yeye amesema kwamba alikuwa amelewa.
Of course alikuwa amelewa.
Ulisha kufanya kitu kama hicho ukajutia na wewe kwa upande wako?
Kuongea vile? Hapana.
Okay.
Ilikuwaje kambini wakati ishatoka ile clip na hajaomba samahani?
Sisi hatuko kambini. Hatuko kambini. Ameomba msamaha kwenye group la kazi. Roja, sisi kuongea.
Ano, swali langu la mwisho Zai, juzi kati mlionekana mko Mwanza na timu Jua Kali na ikaonekana clip fulani ambayo baadhi ya ndugu zako wa Jua Kali wakiimba kuhusiana na issue ya Dulla Makabila.
Mmemsamehe?
Wakasema Dulla Makabila amekufundisha na nini, watu wakaanza kuhisi labda pengine labda Zai na Dulla Makabila wamerudiana, wako kwenye mahusiano.
Hapana. Hatujarudiana.
Why walikuwa naimba vile?
Tuko tuna enjoy tu. Yes, ni kawaida.
Wewe unavyoona Dulla, like mnaweza mkarudiana? Mnazungumza na Dulla
Hatuwezi kurudiana.
kwa sababu gani?
Hatuwezi. Mi siwezi. Hatuwezi.
Kwa nini unahisi hawezi?
Mi siwezagi yani, tukiachana tumeachana.
Lakini sasa hivi unaonekana kama una enjoy sana maisha na kuona mara nyingi kuna snap yako unaenda South mara wapi, na sasa hivi ni kwamba una enjoy sana maisha kuliko zamani.
Kawaida, alhamdulillah, nashukuru.
Kuwa single raha.
Nilikwambia niko single.
Kwa hiyo nyuma ya Zai kuna mtu.
Kwa hiyo kumbe kwenye mahusiano. Ulizungumza juzi kati kwamba wewe uko single na hauko kwenye mahusiano.
Wapi?
Kwenye press ya ulizungumza na waandishi wa habari.
Siwezi kuongelea mahusiano, lakini pia siwezi kusema kama niko single au siko single.
Lakini uko kwenye mahusiano sasa hivi.
No comment.
Sasa hizo no comment mbona unazipendaga ZAIYLISSA jamani?
Sitaki kuongelea mahusiano yangu.
Watu wanapenda kusikia ujue, mashabiki zako wanapenda kujua pia.
Siwezi kuongelea.
Hautaki kuzungumzia mahusiano yako?
Yaani siwezi kuongelea hizo issue.
Ni comment gani ambayo umekutana nayo baada ya kutoboa ulimi?
Sisomi
Usome. Na baada ya kutoboa ulimi nini kinakuja kufuata kutobolewa?
Maisha.
Maisha.
Kwa hiyo sasa hivi wewe unasimama kama wewe hauna mtu yoyote nyuma yako.
Yeah, niko mwenyewe kama unavyoona.
Okay. Sawa. Speaking about kile ambacho kina trend kwenye mitandao, umekuwa na drama nyingi sana.
Yeah.
Watu wameanza kusema oh, platform kitu gani kimemkuta na nini tena, anakuwa kama mara kavaa ndizi, mara sio vitunguu, mara nini.
Mbona zile chache sana zile?
Kuna zingine?
Zile chache zile. Kuna project ambayo inakuja. Kwa hiyo very soon nitaweza kuitambulisha na watu wataiona hiyo project.
Project ni ya kulima lima au?
Movie ya, ni movie.
Sio kama mjamaa ameamua kulima matunda matunda na nini.
Pia kilimo, unajua mimi ni mtoto wa mkulima, kwa hiyo kilimo nakijua vizuri, kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo pia nitakuja kuvifanya, lakini kwa sasa hivi kuna project ambayo inakuja, watu wawe ready tu ya.
Lakini platform watu wameenda mbali sana baada ya kuona zile drama zako.
Sasa ujue bwana, pale Instagram ni sehemu huru ya kila mtu. Huwezi kumzuia mtu kucomment kitu Mtu anaweka bando lake, anakuja pale ana enjoy. Kwa hiyo ni sehemu ya burudani, ni sehemu ya kuentertain, sisi tuna enjoy kama anavyotaka.
Ndugu zako
Ndugu zangu kina nani?
familia yako.
Familia yangu haitumii mitandao ya kijamii.
Urahisi ile ni sawa?
Wewe unaionaje?
Mimi nakuuliza wewe.
Tutakutana moja.
Wewe ile ni sawa? Platform ni sawa?
Of course.
Wewe ni mtoto wa kiume na mambo ya leo unasema oh, mambo ya kike na nini? Eh? Ya kwanza najua leo ni safari mpya tunaianzisha kwenye career yako ya muziki. Tuanzie kwanza pale ambapo ulipoanza kutizi kwenye mitandao, kwenye green green ile watu walianza kustuka bana, Mbosso kitu gani kinakuja? Kwanza tuambie kwa nini umechagua green green?
Green ni rangi ya kupoza. I shout. Hilo la kwanza. La pili, green manake inakuruhusu kama mtu ambaye unasimama kwenye traffic light unakuwa unaelewa hapa kuna red, kuna yellow na kuna green. Sasa inapokuja green manake unaruhusiwa kuanza safari uende. Kwa hiyo nilichagua rangi ya green kwa sababu nilichagua kujiruhusu sasa. Nilikaa takriban miezi 4 sijafanya movement yoyote ya mziki zaidi ya show corporate ambazo nilikuwa nazifanya, lakini niliamua sasa huu ni wakati wa mimi kwenda. Kwa hiyo ile ni ishara ya rangi ya kuniruhusu sasa, huu wakati wangu jamani. Najua nimekaa muda mrefu kimya, kwa hiyo huu ni wakati wangu na naimani watu walikuwa wananisubiri kwa hamu. Nafurahi pia kuona watu waandishi wa habari mmekuwa wengi kiasi kwamba mpaka tunasukumana kutaka interview, manake huu ni upendo. Kwa hiyo na appreciate na washukuru sana. Kwa lengo ndio.
Mbosso, hii ni jambo lako la kwanza tangu utoke WCB, lakini tumeona unapata support kubwa sana kwa Wasafi, tukianzia kwenye Wasafi TV mpaka CEO mwenye Diamond Platnumz akiwa ana post kwenye Insta story yake kuhusu hilo na wengine.
Ndio. Kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Una lipi la kusema kwenye hilo?
Nafikiri kwa sababu Wasafi mimi ni familia yangu. Ngoja nikuweke sawa kitu kimoja. Mimi na Wasafi kilichobadilika ni mikataba ya muziki.
Kabisa.
Karatasi, yani ni karatasi tu ambalo sisi Wandengereko tunaita kusosa. Unaweza ukalichukua ukaenda kusosa. Unaelewa? Kwa hiyo ni karatasi ndio limebadilika, lakini sisi ni binadamu, ni familia. Same same na media nyingine. Ndio maana ukiangalia bana yangu ina media almost zote ambazo unajua, kuna Crown Media, kuna Clouds, kuna EFM, kuna Wasafi, kwa sababu ni familia zangu. Ndio maana zimenisupport. Na kama mlikuwa mnaona hata vitu vyangu walikuwa wananipostia. So wao tu hata blog tofauti tofauti. Maana yake ni familia zangu yani.
Tumefunga chumba namba 1, namba 2. Kwa nini room?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.